Watazamaji wa Mwananchi Digital, naitwa Bakari Steven Machum. Leo tuko hapa Ikulu ya Zanzibar kwa mahojiano maalum kabisa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mheshimiwa Rais, asante kwa kutenga muda wako kukutana nasi ili kuwahabarisha Wazanzibari na dunia kwa ujumla ni nini ambacho umekifanya toka umechukua jukumu la kuongoza Wazanzibari takriban mwaka mmoja na kitu uliopita. Mheshimiwa Rais, nianze kwanza kwa kukupongeza kwa kutimiza mwaka mmoja tangu umeingia madarakani.
Asante sana.
Na nilibahatika kuwepo hapa Zanzibar Novemba 6 wakati ukiainisha mambo ambayo umeyafanya ndani ya mwaka mmoja, ikiwepo mafanikio na changamoto na Zanzibar kwenda mbele, watu watarajie nini? Katika hotuba yako ya tarehe 6 ulitumia zaidi ya saa moja ambayo mara nyingi sio kawaida yako, na katika mazungumzo yako ulielezea mafanikio, changamoto na mikakati mingine tunapokwenda mbele. Je, ni kwa kiasi gani unaona nia yako ya kuleta mapinduzi ya kiuchumi na kufuta umaskini ikitimia hapa Zanzibar?
Asante sana. Kwanza nianze kwa kushukuru kupata fursa hii ya kuzungumza nanyi na kupitia kwenu kuzungumza na wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Kwanza naweza kusema kwamba nia yangu ya kuwaletea mapinduzi ya kiuchumi wa Zanzibari ninaiona inatimia. Inatimia kwa sababu wakati tunaingia madarakani tulikuwa tuna mambo makuu matatu ambayo tulitaka kuanza nayo, na mimi binafsi nayaona ndio msingi wa maendeleo ya nchi yoyote. La kwanza ni umoja wa kitaifa na amani ya nchi. Na tuliona umuhimu wa kuwa na amani na umoja wa kitaifa kama nilivyosema, kwa sababu ndio msingi wa maendeleo ya nchi yoyote. Bila amani, bila umoja wa kitaifa, nadhani maendeleo yanakuwa ni ndoto tu. Sasa tuliyafanyia kazi hayo kwa kuweka pamoja vyama vya siasa, na tulidhamiria kwamba tupate mwafaka wa kisiasa na tuunde serikali ya umoja wa kitaifa. Hilo lilitimia, tuliunda serikali ya umoja wa kitaifa, na kwa kweli nchi yetu ina amani, ina umoja wa wananchi wake, na hilo tuliona kwamba ni moja katika mafanikio makubwa tuliyoyapata, kwa sababu tumetengeneza msingi unaotakiwa kwa maendeleo. Baada ya hapo sasa ni kuingia katika swala zima la maendeleo yenyewe. Na kama mnavyotambua, maendeleo yanataka fedha. Tumeingia katika kipindi kigumu kwa sababu ya tatizo la COVID na utegemezi wa Zanzibar katika swala la utalii, sekta ya utalii. Tuliathirika sana kiasi cha kwamba makusanyo ya serikali yalipungua mno. Kwa hivyo tukashindwa kutekeleza yale yote ambayo tulikuwa tumeyapanga. Lakini habari nzuri ni kwamba tumeanza kuona kwamba uchumi sasa unaanza kurudi katika hali yake kwa kuingiza watalii, wamekuwa wakiingia wengi. Tumeanza kuona kwamba zile fursa za kiuchumi zinafunguka. Kwa hiyo lengo ilikuwa ni baada ya kuleta amani na utulivu wa nchi ni kutekeleza yale ambayo tuliyasema katika ilani ya uchaguzi, nayo ni kukuza uchumi na kuboresha huduma za jamii. Nadhani mwelekeo upo kwa sababu sasa hivi tumeanza kuona mapato ya serikali yanaongezeka. Tumeanza kuona kwa fedha tulizokopa basi tutaweza kufanya yale yote tuliyokusudia, hususan katika huduma za jamii kwa maana ya afya, elimu, maji, umeme na kadhalika. Kwa hivyo niseme tu kwamba kwa ujumla nimeridhika na hatua ambazo tumezichukua katika kipindi hiki cha mwaka mmoja, na ni mategemeo yangu katika kipindi cha mwaka mmoja unaokuja hadi kufikia miaka mitano ambayo ndio kipindi ambacho cha uongozi wetu, tunadhani tutakuwa tumeyatekeleza yote yale ambayo tuliahidi kwa wananchi katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.
Asante Mheshimiwa Rais. Ulisema unaanza na mambo matatu. Umetutajia la amani na la uchumi. La tatu?
Ndani ya uchumi kuna mambo mawili.
Moja ni uchumi wenyewe, kukuza uchumi kwa maana ya sekta za kiuchumi, na sekta za kiuchumi ziko nyingi, lakini hapa Zanzibar sisi tumeweka mkazo katika uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu una makusudi kwamba tuitumie bahari vizuri zaidi kuliko ilivyo, kwa sababu tunazungukwa na maji. Sasa kuna sekta ndani yake kama 5 au 6 hivi ndani ya uchumi wa bluu, ikiwemo utalii wenyewe, lakini kuna mafuta na gesi, kuna ujenzi wa bandari, kuna swala la ukulima wa mwani na usafirishaji wa baharini. Hayo ni maeneo ambayo ya kiuchumi tulitakiwa tujikite huko, na nitayazungumzia kwa undani zaidi.
Sawa sawa.
Lakini upande wa pili ni huduma za jamii. Huduma za jamii kwa maana ya afya, elimu, maji, barabara na umeme ni masuala ambayo nayo tulikuwa tumejipanga kuyatekeleza ili kutoa huduma bora kwa wananchi katika masuala hayo. Nayo ni eneo ambalo tumeanza kulifanyia kazi.
Sasa na bila shaka wakati ukizungumza kwenye hotuba yako pale Golden Tulip mwaka mmoja, ulirudia hayo mambo matatu, lakini ulisema umeanza kusikia kuna minong'ono na ukawaasa viongozi wenzako kwamba wahakikishe mambo yote uliyoyataja kwamba mwaka mmoja ujao na kwenda mbele yatatekelezeka kama kutakuwa na misingi hii uliyoitaja mwanzo. Sijui ulikuwa ukikusudia nini?
Moja ni kwamba nilikusudia kusema kwamba ili azma ya serikali itimie, ili tuweze kujenga uchumi, basi ni lazima yale mambo niliyoyataja ambayo yalikuwa ni matatu: amani, uwajibikaji pamoja na uadilifu. Hayo lazima yatimie, na yasipokuwepo moja katika hayo yakikosekana, basi maendeleo yanakuwa ni ndoto tu, kwa sababu unaweza ukawa na amani lakini kama watu hawawajibiki huwezi kupata maendeleo. Unaweza ukawa na amani na uwajibikaji, lakini kama uadilifu haupo, yani mtakuwa mnafanyia kazi mifuko ya watu kuliko wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo nilikuwa naendelea kuwaasa viongozi wenzangu na wananchi kwa ujumla kwamba amani tumeshaipata, tuidumishe, lakini tuwajibike, kila mtu kwa eneo lake. Kila mtu amepewa jukumu ili aweze kuwajibika. Lazima tusimamiane katika uwajibikaji. Lakini na la tatu ambalo ni muhimu pia ni swala la uadilifu. Tuachane na ubadhirifu wa mali ya umma, tuachane na rushwa, tuachane na uzembe kazini. Kwa ujumla, uadilifu ni kitu muhimu sana katika kuleta maendeleo.
Na katika hotuba ile ulisikika ukisema, na naomba nikoti maneno uliyotumia, ulisema sivunjiki moyo, sikati tamaa. Bila shaka kuna changamoto ya baadhi ya watu pengine wakifikiri kwamba ndoto zako hazitekelezeki. Sijui ili unakabiliana nalo vipi?
Unajua, katika kuongoza huwezi kuwa unaungwa mkono na watu 100 kwa 100. Wako watu ambao hawakuungi mkono kwa sababu mbalimbali, na mimi najua hilo lipo kwa sababu wako ambao tumeshindana nao kipindi cha uchaguzi umewashinda. Wako walomaliza lile tatizo wakasema yamekwisha, Mwenyezi Mungu ndo amepanga hivyo. Wako ambao bado wana kinyongo, lakini wako ambao tumeondoa serikalini kwa sababu ya mambo ambayo tumeona ni sio sahihi. Kwa hiyo mtu kama hawajibiki unamuondoa, mtu kama ana viashiria vya rushwa unamuondoa. Hao pia hawawezi kuunga mkono. Kwa hiyo kuna nguvu za watu hao za kueleza kwamba wanafanya kejeli kuhusu swala zima au dhana nzima ya uchumi wa bluu. Lengo langu kusema vile ni kwamba kwanza nilisema sivunjiki moyo na kwamba nitaendeleza jitihada zangu kwa sababu ya dhamira yangu njema. Nikasema maadamu una dhamira ya kuletea watu maendeleo, maadamu dhamira yetu ya kufanya uchumi wa bluu uwanufaishe watu, sitojali nani anasema nini. Hoja yangu ni kwamba nitaweka nguvu zangu zote katika kutekeleza yale niliyoahidi, na mimi nina imani kabisa kwamba yanatekelezeka. Na ndio maana mara zote narudia, uchumi wa bluu ndani ya miaka 5 ya kipindi changu watu wataona kwamba nitafanikisha yale yote ambayo ni.
Sasa na katika hilo wewe binafsi kama rais, kama binadamu, Ni mbinu gani sasa unatumia kuhakikisha kwamba unabakia kuwa positive pamoja na kupata yani watu kuwa na wasiwasi kwamba hizi ndoto hazitatimia?
Hoja ni moja tu. Hoja ni kwamba kuna vitu mbele yetu ambavyo tumepanga kufanya vifanyike basi. Kwa hiyo binadamu atasema tu hata ufanye nini, kama mitume ya Mwenyezi Mungu wamepingwa, itakuwa sisi ni binadamu tu, lazima tutapingwa zaidi kuliko hata wao. Lakini ninachosema hapa ni kwamba tuna mkakati katika uchumi wa bluu. Kama nilivyosema, tuna sekta 5 ambazo naziona kabisa kwamba zinatekelezeka, na hivi karibuni tutaeleza tumefikia hatua gani, kwa sababu kuna kila dalili inayoonyesha kwamba pamoja na matatizo ya kiuchumi yaliyotukumba, pamoja na COVID tuliokuwa nayo, lakini tunaona kila dalili kwamba sekta hizo zitaweza kutekelezeka na wananchi watapata yale ambayo tumesema tutayafanya.
Nini kinakufanya uendelee kuamini kwamba, yani uendelee ku think positive, kuangalia kwamba pamoja na kelele zote hizi mimi nasonga mbele?
Ndio kama nilivyosema kwamba binadamu hawezi kuacha kusema. Binadamu atasema tu hata ufanye vipi, kwa sababu wakati mwingine watu hawasemi kwa sababu hujafanya. Watu wanasema kwa sababu hawakupendi. Sasa hakuna binadamu anayependwa na kila mtu. Kwa hiyo mimi maneno yanayojaribu kunivunja moyo wala siyasikilizi. Kwangu cha msingi ni kutazama mbele, kuhakikisha kwamba yale ambayo nakusudia kuyafanya basi nayasimamia.
Na katika kipindi hicho, je, umekutana na kitu chochote ambacho hukukitarajia? Maana any surprise katika kipindi cha mwaka mmoja? Wakati unaingia pengine ulikuwa umejipanga, unatarajia tutakwenda hivi, lakini kunatokea vitu ambavyo sintofahamu. Ni vitu gani hivyo?
Labda kubwa niseme pamoja na kutambua kwamba nilikuwa ninaingia katika kipindi cha janga la corona, sikuwa natambua ukubwa wa athari zake katika uchumi. Lakini ukishafika katika nafasi niliyokuwa nayo sasa, unaona ukubwa wa athari zake, unaona unavyohangaika hata wakati mwingine kutafuta mishahara ya watu. Yeah. Hapo sasa unajua kwamba nimekutana na kitu kikubwa ambacho tunabidi tufanyie kazi za ziada. Kwa hiyo ninachojaribu kusema hapa ni kwamba nilikuwa natambua kutakuwa na changamoto, lakini nilizozikuta ni kubwa kuliko nilivyodhania.
Na pale ikiwa bado niko kwenye hotuba yako ya mwaka mmoja, kawaida viongozi akishaandaa hotuba yake anakuja pale anajua kila kitu kiko tayari, lakini ulionekana kama sio mtu ambaye unachukulia vitu kwa wepesi tu. Ukiwa pale kuona muda mwingi ulikuwa unaipitia hotuba na kuirekebisha na kuongeza vitu.
Hapana, labda niseme tu kwamba wakati mwingine ni vizuri uzungumze yaliyo katika moyo wako kuliko kusoma ulichoandika, ulichoandikiwa. Nilichokuwa najaribu kufanya ni kujaribu kuweka points za kunikumbusha yale ambayo nataka kuyasema kutoka moyoni kuliko kutoka kwenye hotuba ilikuwa imeandikwa. Kwa hiyo na lengo lilikuwa ni moja tu, nataka nifikishe ujumbe kwa wananchi kwamba ninayoyasema nayaamini.
Asante. Umezungumzia jinsi ambavyo ulivyoanza utendaji, kuna watu wameondolewa kazini. Sijui unauzungumziaje ufanisi na uadilifu wa watendaji serikalini?
Bado tuna kazi ya kufanya, bado kuna changamoto. Kama nilivyosema, ndani ya serikali kuto kuwajibika bado kupo. Pamoja na kwamba hatua tumeanza kuchukua kwa lengo la kuleta uwajibikaji, na kila mara tutapoona kwamba kuna watu hawajibiki tutaendelea kuchukua hatua. Ubadhirifu ndani ya serikali bado upo. Kuna watu ambao bado wanatumia fedha za serikali vibaya, na mara zote tukipata taarifa tunachukua hatua. Wizi wa mali ya umma bado upo. Rushwa katika serikali bado upo. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba kubadilisha mambo yaliyojikita katika jamii kwa miaka mingi sio jambo la kulimaliza kwa mwaka mmoja, lakini hatua tumeanza. Dalili zinaonekana kwamba watu sasa wanaanza kuelewa maana ya kuwajibika, maana ya kuwa waadilifu. Na mara zote binadamu anataka Kukitokea makosa ukichukua hatua, wengine wanajifunza. Lakini usipochukua hatua, inaonekana ni kwamba wanaweza wakaendelea kufanya hayo hayo.
Na bila shaka umekuwa ukitengua nafasi mbalimbali za watendaji kama ulivyosema kutokana na ubadhirifu na kadhalika. Sasa wananchi pengine wangetaka kujua ni hatua gani zingine ambazo umekuwa ukichukua mbali na kuwaondoa katika nafasi zao za kazi.
Kwenye utawala bora kuna hatua za aina mbili. Kuna hatua za kiutendaji, halafu kuna hatua za kisheria. Hatua za kiutendaji ndio hizi ambazo nimekuwa nachukua. Inapotokea sehemu kuna dalili za wizi au rushwa au ubadhirifu au kuna taarifa hizo ambazo ninazipata kutoka kwenye vyanzo vyangu mbalimbali, basi mara moja huwa nachukua hatua za kiutendaji, kwa sababu hizo hazinihitaji kwenda mahakamani kuthibitisha. Lakini baada ya zoezi hilo, basi kuna vyombo vyetu ambavyo kimoja ni ZAECA, taasisi hii ya kupambana na rushwa, tunaipa jukumu la kupitia vielelezo au ushahidi, na wakithibitisha kwamba kuna ushahidi wa kutosha wa kupeleka mahakamani, wanafanya hivyo. Lakini si mara zote. Wewe unajua kwamba rushwa si mara zote unaweza ukaikamata, lakini wakati mwingine lazima uchukue hatua za kiutendaji. Alafu kama kutapatikana ushahidi utakwenda mahakamani. Ukikosekana ushahidi, basi angalau umeshachukua hatua moja. Ndicho tunachofanya.
Sawa, Mheshimiwa Rais, tukirudi tena pale kwenye mkutano wa tarehe 5 Novemba, moja ya ahadi ambazo ulitoa ilikuwa ni kwamba mnakwenda kuingiza shilingi bilioni 460 kwenye uchumi wa Zanzibar. Sasa sijui kuna mikakati gani ya kuhakikisha kwamba matumizi sahihi ambayo yanatoa value for money yatazingatiwa, ikiwemo kuongeza ajira kwa vijana.
Naam. Kwanza ni shukuru kwamba serikali imepata nafasi ya kupata mkopo mkubwa sana ambao tunaokopa kwa mara ya kwanza kwa kiwango hicho, haijawahi kufanyika huko nyuma. IMF imetukopesha bilioni 230 na serikali ya Zanzibar imekopa nyingine kama hizo kutoka taasisi za ndani. Kwa hiyo tumepata bilioni 460. Lengo letu ni kuingiza katika uchumi ili mzunguko uwe mkubwa zaidi. Na unapoingiza katika uchumi mambo mengi yanapatikana. Moja ni kwamba ujenzi wa miundombinu ya afya, elimu, maji na umeme unasababisha watu wapate ajira. Ajira pale zitapatikana kwa wale wanaojenga, ajira zitapatikana kwa waashi, wa mafundi wa bomba, wa mafundi wa umeme, zile taasisi zenyewe za wakandarasi zina watu wamewaajiri, wanaouza bidhaa za saruji na mchanga na kokoto, wenye magari, wote hao watapata shughuli za kufanya. Kwa hiyo lengo ni kuingiza katika ujenzi wa miundombinu hiyo niliyoizungumza. Lakini hatukuishia hapo. Kuna fedha ambazo tunazipeleka kwa wajasiriamali moja kwa moja, kwa maana ya kuwapa mikopo ya kuendeleza shughuli zao wanazozifanya. Kwa hiyo wavuvi watahusika, mama ntilie watahusika, wale vijana wanaofanya useremala, wanaofanya welding, karibu makundi yote katika jamii wenye biashara ndogo ndogo wataweza kupata mitaji, ambacho ndio kilio cha muda mrefu kwamba wanakosa mitaji na ndio maana biashara zao haziwezi kukua. Kwa hiyo tunakwenda kuhakikisha kwamba tatizo hilo tunaliondoa kwa kuwapa watu mitaji, huku tukijenga miundombinu imara ya kutoa huduma za jamii.
Sasa labda swali la pili hapo lilikuwa ni kwamba ni mikakati gani ipo kuhakikisha kwamba hizi pesa haziendi kutumika ndivyo sivyo, kwa sababu umeshazungumzia bado kuna ubadhirifu na.
Tumeshakaa mara nyingi na nimeshasisitiza kwa watendaji wote kwamba fedha hizi ni fedha ambazo kila shilingi yake itatakiwa ithibitishwe matumizi yake. Tutakuwa tuna usimamizi wa karibu wa kila mradi, kwamba tokea wanaanza foundation mpaka wanamaliza, kila hatua lazima ithibitishwe matumizi ya fedha zake. Lakini nimetoa angalizo vile vile kwa watendaji wote kwamba katika fedha hizi ikionekana upotevu wa aina yoyote, hata uwe mdogo kiasi gani, hatua kali sana za kisheria zitachukuliwa. Kwa hiyo sina shaka kwamba fedha hizi zitasimamiwa vizuri na zitatumika vizuri.
Sawa, nashukuru Mheshimiwa Rais. Na nikirudi kwenye swala la ajira pale, wakati wa kampeni uliahidi kutengeneza ajira 300,000 kwa Wazanzibari. Sijui utekelezaji wa ahadi hii umefikia wapi?
Utekelezaji wa ahadi hii umeanza, na ikumbukwe kwamba ajira 300,000 tunazungumzia ndani ya miaka 5, sio ndani ya mwaka mmoja. Na mwaka mmoja kwa sababu ya ugumu wa kiuchumi ndio utaona kwamba hatukuweza kupiga hatua kubwa kama tulivyotarajia. Lakini huko tunakokwenda ndani ya miaka 3. Na vile vile watu watambue kwamba tunapozungumza ajira 300,000 hatuzungumzi ajira ndani ya serikali. Tunazungumza ajira ya serikalini, tunazungumza ajira kwenye sekta binafsi, tunazungumza ajira ya watu kujiajiri wao wenyewe. Kwa mikopo hii tunaoitoa, tutawagusa wajasiriamali wengi sana. Kwa hiyo tutawaingiza katika fungu hilo la ajira kwamba tumewawezesha watu kuweza kujiajiri wao wenyewe. Lakini serikali vile vile inazungumzia viwanda. Tumesema tutakuwa tuna viwanda vya kuchakata mazao yanayopatikana ndani ya nchi. Kwa mfano hapa Zanzibar tuna zao la mwani, tunataka lichakatwe hapa. Tuna zao la samaki, tunataka badala kuuza tu humu ndani wauzwe nje baada ya kuchakata. Tuna karafuu, tunataka ichakatwe na bidhaa nyingine hizi za viungo zichakatwe ndani ya Zanzibar. Lakini vile vile tunataka kuanzisha viwanda vingine kadha wa kadha ambavyo vyote hivi vitaleta ajira kwa wananchi wa Zanzibar. Kwa hiyo huko tunakokwenda tushaanza kuona dalili sasa ya watu kutaka kuja kuanzisha viwanda, na kuna baadhi vimeshaanzishwa, tumeshavifungua kama tulivyofanya katika kipindi kile. Unaona kabisa kwamba ile nia yetu ya kuwaingiza katika ajira watu 300,000 ndani ya miaka 5 ni jambo ambalo litawezekana kabisa.
Na bila shaka Mheshimiwa Rais, umetaja ajira ziko serikalini, katika sekta binafsi na sekta isiyo rasmi. Labda watu wafanya biashara sekta binafsi wangependa kujua, au labda ungetueleza ni mazingira gani unayotengeneza ili yavutie utengenezaji wa viwanda na shughuli kama hizo ambazo zitaongeza ajira, kwa maana ya kwamba mifumo ya kisheria, mifumo ya utendaji kazi na kurahisisha ufanyaji wa shughuli za kibiashara.
Labda hapo kuna makundi mawili. Kundi la kwanza ni kundi la wajasiriamali wadogo. Kundi la wajasiriamali wadogo tuliwaahidi mambo matatu. Moja, tuliwaahidi kuwapatia elimu ya kazi wanazozifanya. Najua wapo wajasiriamali wengi wanafanya shughuli bila ya kuwa na utaalamu nazo. Kwa hiyo tuliwaahidi kuwapatia elimu. La pili, tuliwaahidi kuwapatia mitaji ili waweze kufanya shughuli zao kwa fedha zinazohitajika. Kundi la na eneo la tatu tuliwaahidi kuwapatia masoko ya uhakika wa bidhaa zao, ambalo nalo lilikuwa ni tatizo kwa muda mrefu. Wana bidhaa ambazo hawajui wapi wakauze. Sasa serikali katika mpango huu wa kuwawezesha wajasiriamali, kwa mfano wavuvi, tumesema tutawapatia zana za kisasa, maboti ya kisasa yenye mashine ndani yake kutakuwa kuna majokofu kwa ajili ya kuhifadhi samaki na zile meli kwa sababu ni za kisasa zitahitaji wapewe mafunzo. Badala ya kwenda sasa hivi watu zile maboti wanaotumia wanabahatisha. Meli za kisasa zinakuambia samaki wako wapi. Wanaita fish finder. Unatumia GPS. Hayo mambo yanahitaji watu waelimishwe. Tutawafundisha, tutawapa maboti hayo ya kisasa kwa maana ya zana za kisasa, tutawapa mitaji ya kuweza kununua zana zinazohitajika zile kama nyavu na kadhalika. Lakini tukiwa na viwanda vya kuchakata samaki, maanake watakuwa na soko la uhakika. Tunakwenda kutoa maboti zaidi ya 500 kwa wakati mmoja. Kila mmoja akipata tani moja tu, hiyo ni tani 500 kwa siku, inaweza ikawa shida kama huna soko la uhakika. Kwa hiyo lazima kuwe kuna viwanda. Kwa hiyo wajasiriamali wadogo tutawawezesha kwa mambo hayo matatu: elimu, mitaji na masoko. Wajasiriamali wakubwa sasa tutawavutia kwa kutoa tunaita incentives ambazo zitawafanya waweze kuja kuwekeza Zanzibar na mazingira mazuri ya kufanya biashara. Kwa mfano hao tunaotegemea waje kuanzisha viwanda vya kuchakata samaki, viwanda vya kuchakata mwani na viungo vingine na karafuu na kadhalika, lazima tuwape vivutio vya kikodi ambavyo vitakuwa ni nafuu kwao. Tuwape taasisi yetu hii ya uwekezaji ZIPA, tuifanye iwe imara, iwe inatoa huduma haraka. Mtu akija hapa aandikishe kampuni, apate vibali vyote ndani ya muda mfupi ili aweze kufanya biashara. Hayo ndio tunayoyafanya kuvutia wale wakubwa.
Asante. Na tukibakia hapo kwenye uwekezaji mkubwa katika uchumi wa bluu, Na umeanza kugusia hatua ambazo umezichukua. Sijui kwa ukubwa wake sasa, ukiachilia mbali ili ambalo umegusa kidogo kwenye upande wa ajira, ni nini mkakati wa kuhakikisha kwamba uchumi wa bluu unatengemaa na yale maeneo uliyoyataja matano sita sasa yako kwenye hatua gani?
Sawa, kama nilivyosema, sekta za uchumi wa bluu ni nyingi, ziko kama 6 hivi. Labda nianze moja moja. Nikianza na sekta ya utalii, ndio sekta mama. Na kwa nini tunaita sekta ya utalii ni sekta ya uchumi wa bluu? Kwa sababu utalii mara nyingi unafanyika katika fukwe za bahari. Watalii wanapenda kuona bahari. Kwa hiyo moja ni kuongeza uanzishwaji wa mahoteli hapa Zanzibar. Na nafurahi kusema ndani ya kipindi hichi cha mwaka mmoja tayari kuna mahoteli mengi sana yanajengwa kama ambavyo tumeweka jiwe mawe ya msingi.
Sasa.
Kuna hoteli moja tu ya dola milioni 250. Huo ni uwekezaji mkubwa. Kuna nyingine milioni 70, kuna nyingine milioni 15 na zinaendelea kuja. Kila siku ya Mungu tunaozungumza wanakuja watu kutaka kuweka mahoteli hapa Zanzibar. Sasa hivi tumetoa visiwa hivi vidogo vidogo. Watu wameonyesha mwitikio mkubwa wa kuweka mahoteli katika visiwa vidogo vidogo. Kwa hiyo utalii utaendelea kufanya vizuri kwa sababu vivutio tulivyoviweka ni vizuri, mazingira ya biashara ni mazuri na soko lipo kwa sababu kuna watalii wengi wanakuja kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo utalii unakwenda vizuri kwa maana ni moja sekta mama katika uchumi wa bluu.
Sasa.
Sekta ya pili ni bandari. Ukiwa na visiwa kama vyetu hivi, ukaimarisha bandari zako, huo ni uchumi mkubwa sana. Mfano mzuri ni nchi ya Singapore. Singapore ni kisiwa kidogo sana.
Sasa.
Hawana chochote, lakini uchumi wao unatokana na bandari waliokuwa nayo. Dubai, wana uchumi wa bandari.
Sasa.
Mameli yote dunia nzima yanaenda kushusha Dubai, kutoka Dubai ndio yanasambazwa. Kwa nini Zanzibar tusiwe tuna bandari ya namna hiyo? Bahati nzuri Mungu katupenda sana. Katika eneo la Mangapwani kuna eneo la kina kirefu cha maji. Hatuna haja hata ya kuchimba.
Kuchimba.
Tunachotakiwa tu ni kufanya uwekezaji mkubwa pale wa kuweka bandari ya kisasa ambayo badala ya meli kuja huku Afrika, meli ndogo ndogo hizi katika kila nchi, kwa mfano Mombasa zinakwenda, Dar es Salaam zinakwenda, Beira. Kwa nini tusilete zile kubwa sana zitakazopunguza gharama ya usafirishaji, zikashusha Zanzibar na kutoka kwenye Zanzibar zikaenda katika bandari nyingine? Ndio lengo letu, na tushaanza kuzungumza na wawekezaji, wameonyesha nia ya kufanya kazi na sisi. Tutakuwa tuna gati hapa yenye mita 800, karibu kilomita 1 ya gati. Maana yake meli ya aina yoyote itaweza kufunga gati.
Itaweza kuingia.
Hiyo ni meli ya container tu, lakini kwa nini tusiwe tuna ile tunaita tank farm, yani maghala ya kuhifadhi mafuta? Eneo letu lote hili la Afrika hapa, mafuta yanatoka nje ya Afrika. Mafuta yanatoka Arabuni, mafuta yanatoka Singapore, mafuta yanatoka Ulaya kuja huku tunayoyatumia.
Sasa.
Kwa nini uhifadhi wake usifanyike hapa Zanzibar? Kwa hiyo tunapozungumzia bandari, tunazungumzia bandari ya namna hiyo, bandari kubwa ya kuweza kuhudumia Afrika, sio Zanzibar peke yake. Sasa huo ndio uchumi wa bluu, uchumi wa bandari. Hilo la pili. La tatu ni mafuta na gesi tunayozalisha humu ndani. Tumefanya utafiti, kuna kampuni inaitwa Rak Gas imefanya utafiti, imegundua kuna gesi nyingi hapa Zanzibar. Sasa tuitoe ile gesi kwa matumizi yetu sisi katika umeme, katika majumba yetu na kadhalika. Huo ndio uchumi wa bluu. Hiyo eneo la tatu. Eneo la nne ni uvuvi. Kwa miaka mingi Wazanzibari tumekuwa tunavua kienyeji sana. Tunavua kwa zana duni, tunavua bila ya kuchakata samaki. Kwa hiyo nimepewa taarifa kwamba wastani wa uvuaji wa mvuvi wa Zanzibar ni kilo 2 tu. Kilo 2.
Kwa siku.
Sasa kilo 2 zinakupa shilingi ngapi? Sana sana zitakupa shilingi 10, 10,000, 15,000. Maboti tunayoyatoa ya sasa ni ya kumsaidia mvuvi yule avue tani moja, kilo 1,000, kutoka 2 mpaka 1,000. Huo ndio uchumi wa bluu. Tunakwenda huko. Kwa hiyo lakini ili tusitengeneze tatizo lingine la kukosa soko, lazima tuwe tuna viwanda vya kuchakata. Kwa hiyo tunawapa uwezo wa kuvua zaidi, lakini tuchakate samaki wauzwe nje. Hapo sasa tutakuwa hiyo ni upande wa uvuvi. Kuna zao la mwani. Zao la mwani tunapozungumza sasa hivi, wakulima wanalipwa shilingi 500 tu kwa kilo. Hakuna sababu ya hilo. Tumewaambia wawekezaji wetu wakiwemo wa serikali, mashirika ya serikali, kwa mfano ZSSF, PBZ benki yetu ya Zanzibar hapa, ZIC ile ya insurance ya Zanzibar. Kwa nini msiweke fedha zenu pamoja mkajenga kiwanda mkauza huu mwani nje? Naambiwa kule nje mwani ule unauzwa kwa kilo shilingi 12,000. Kwa nini mkulima wetu tumpe shilingi 500? Tutawaondoa wakulima katika umaskini kwa kuwapa bei nzuri. Sasa haya tunapoyazungumza tunasema huu ndio uchumi wa bluu, na tunapoyazungumza tunayazungumza tukiwa tuna uhakika kwamba yatafanyika, yatatekelezeka. Ndio maana pale nyuma nilisema sikati tamaa na mtu anasema nini, kwa sababu mimi ninaona kwamba hayo ninayoyasema yatakuwa na tutaweza kuwasaidia wananchi wetu kupata uchumi wa kisasa kuliko tulivyokuwa kwa miaka mingi.
Na Mheshimiwa Rais, hapo unapozungumzia kwenye bandari inayojengwa pale Mangapwani, na kwamba sasa sio tu inalenga Zanzibar na Tanzania bara, inalenga Afrika Mashariki pengine na zaidi ya hapo. Sijui katika hilo ni fursa ipo. Je, katika hilo, katika kuangalia jinsi gani mnaweza tukawa na mashirikiano ya kwamba hii iwe ni hub, alafu wengine wanapeleka kushirikiana na mashirika mengine, sijui ikoje. Tayari kuna mazungumzo au?
Yaani hiyo wala haihitaji mazungumzo. Ni sawa sawa na yani labda nitoe mfano ili watu waelewe. Unapoleta meli ndogo kutoka Japan au kutoka China au kutoka Ulaya, ije ndogo ikashushe Dar es Salaam au ikashushe Mombasa, bei yake ya kusafirisha huo mzigo ni tofauti kabisa na ukileta meli kubwa ambayo itaenda ikashushe sehemu moja alafu isambaze. Kwa hiyo kukiwa na uwezekano wa kuleta meli kubwa, wale wenye mizigo, wale wenye meli zile, wala hawaulizi kwamba nyinyi mnataka meli ipi, wataleta tu zile kubwa ili waweze kuleta makontena mengi ili wateja wao wapate kwa bei nafuu. Tukiweza sisi Zanzibar kuweka hiyo bandari tunayoizungumzia, wala hatuhitaji mjadala, kutakuwa hakuna mjadala. Ndio wanachofanya sasa hivi Singapore. Singapore katika eneo lao lote lile, kila mtu anashusha meli mzigo wake Singapore, zinasafirishwa kwenda na meli ndogo. Ndivyo inavyofanyika Jebel Ali. Jebel Ali ni Dubai pale. Dunia nzima hii, huko Afrika kote, mizigo yetu inayotoka Ulaya kwenye meli kubwa sana zinashusha pale, alafu kutoka Dubai ndo zinasambazwa. Wala hatuulizwi mnataka kubwa au ndogo, ndio inavyokuwa.
Sawa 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 sawa. Naam, haya ni yajayo. Hali ya sasa hivi ulitangaza kuuza meli zote za serikali na kulifumua shirika la meli kwa sababu ulisema hazina tija. Sasa sijui baada ya hatua hiyo kuna mkakati gani wa muda mfupi labda na muda mrefu kuwapunguzia wananchi gharama za usafiri wao kama abiria lakini pia mizigo.
Sawa sawa. Bahati nzuri na hili tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, sekta binafsi inafanya kazi nzuri kwenye usafirishaji wa baharini. Tuna meli nyingi hapa. Kutoka Dar es Salaam kuja Zanzibar wala upati tabu, kuna meli kadhaa kwa siku mara nyingi zinakwenda. Kwa hiyo hakuna uhaba wa meli kwa sasa. Kutoka hapa kwenda Pemba pia kuna wajasiriamali, watu binafsi wanapeleka meli zao mara kwa mara na kwa kweli usafiri ni mzuri. Serikali ni muhimu iwe na meli zake kwa sababu moja ya kuhakikisha watu hawapandishi bei ovyo. Na kwa maana hiyo tunajipanga kama serikali kutafuta vyombo ambavyo vitakuwa vina tija. Unajua, hoja isiwe kununua meli tu. Ununue meli ambayo kwanza itakuwezesha kupata faida, pili itakuwa inakuwezesha kuchaji bei ndogo kuliko zile ambazo sasa hivi zipo. Na serikali inajipanga kwenda katika utaratibu huo. Bahati mbaya sana meli tulizokuwa nazo sasa hivi hazijatusaidia bado, na ndio maana tumefanya uamuzi wa makusudi kwamba zile tuondokane nazo, tuje na meli nyingine kubwa ambazo uendeshaji wake, gharama ya uendeshaji itakuwa ndogo, ili badala ya serikali kufanya biashara hiyo kwa hasara, basi ifanye kwa faida, na huku tunatoa huduma kwa wananchi kwa bei nafuu.
Asante. Sasa labda tuame hapo kwenye uchumi wa bluu ambao umeelezea kwa kinaga ubaga. Bila shaka kuna fursa nyingi zinakuja pale. Tunapoangalia mahusiano ya Tanzania bara na Zanzibar, serikali ya Jamhuri ya Muungano na Zanzibar zimekuwa zikijitahidi kutatua kero za muungano.
Katika kipindi chako cha mwaka mmoja, sijui ni kero gani ambazo zinahitaji kufanyiwa kazi?
Bahati nzuri kero nyingi sana zimeshafanyiwa kazi, na hivi karibuni zilifungwa kero nyingi karibu 7 kwa wakati mmoja. Na nafurahi kusema kwamba mambo mengi yametatuka. Kero chache zilizobaki, moja labda nizungumzie ni ya kuwa na akaunti ya pamoja. Kikatiba tunatakiwa tuwe tuna akaunti moja ambayo fedha zote zitaingia kwenye akaunti hiyo, na pale zitatolewa gharama za kuendesha nchi, na kilichobaki kutakuwa kuna mgao wa kugawana. Bahati mbaya hilo halijaweza kufanyika mpaka sasa, na kuna sababu kwa nini lisifanyike, kuna ugumu ndani yake, lakini kila jambo linazungumzika. Sasa kwa sababu zile kero nyingine zote tumeshazimaliza maliza, tunaingia hapo sasa kwenye ile tunayoita Joint Permanent Commission. Yani kuna kamisheni iliyoundwa ya pamoja ya kukaa kushughulika na mambo hayo. Sasa washughulikie akaunti ya pamoja, sasa washughulikie masuala ya kuendesha nchi kupitia akaunti hiyo ya pamoja. Si jambo rahisi sana, lina ugumu wake, lakini kila jambo linazungumzika, na kwa maana hiyo tuna matumaini kwamba nako tutafika.
Umegusa kwamba kuna sio jepesi sana.
Sio jepesi.
Dokezee kidogo ni nini kinachofanya liwe gumu?
Ugumu wake ni kwamba sasa hivi kwa mfano Zanzibar inafanya makusanyo ya kodi na kodi inakusanywa Zanzibar inabaki Zanzibar. TRA ni taasisi ya muungano, lakini TRA kinachokusanywa Zanzibar kinabaki kwa matumizi ya Zanzibar. Lakini Zanzibar haina taasisi moja ya kodi, na mbili. Kiacha TRA kuna ZRB, Zanzibar Revenue Board, ambayo inakusanya kodi vile vile, lakini ambazo sio za kimuungano na zinabaki Zanzibar. Sasa utaratibu huu tunaozungumzia una maana kodi zote zikusanywe kwa pamoja, ziingizwe kwenye akaunti moja. Kutakuwa na shida fulani itakayotokea. Lakini wakati huo huo taasisi za muungano uendeshaji wake, gharama zake, kwa mfano jeshi la wananchi, jeshi la polisi, vitu kama hivyo ambavyo ni vya kimuungano, uendeshaji wake sasa hivi fedha zinatoka katika mfuko wa serikali ya muungano. Lakini kukiwa kuna akaunti ya pamoja, maana yake lazima zitoke kwenye akaunti ile ya pamoja ziende katika gharama. Tukishamaliza gharama, kinachobaki ndo zikipelekwe kwa mgao fulani. Sasa unaona ugumu wa mambo hayo, lakini kama ninavyosema, lazima tuanze sehemu, lazima tuendeleze mazungumzo na hatimaye tutafika.
Hii inatupeleka kabisa kwenye swali linalofuata ambalo lilikuwa linaangalia kwamba serikali unayoongoza inatajwa kubebeshwa mzigo mkubwa wa matumizi ikilinganishwa na ukubwa wa Zanzibar. Na hapa nazungumzia kwa mfano kuna masheha zaidi ya 300 wanaolipwa na serikali na huku wakiwa na mamlaka makubwa ili hali kazi zao zinaweza kufanywa na watu wengine kama madiwani. Kwa upande mwingine inatajwa kwamba kuna vikosi vingi vya SMZ ambavyo majukumu yake yanafanywa na askari wa Jamhuri ya Muungano. Ukiangalia upande mwingine umetoka kuzungumzia changamoto za kodi. Sijui unalizungumziaje sasa kwenye haya maeneo mengine kwamba kunakuwa na taasisi mbili zinafanya kazi moja na pengine kuongeza mzigo wa gharama kwenye uendeshaji wa serikali.
No, mimi nadhani swala ni uelewa. Sio jambo lenyewe hilo. Ni pengine elimu inahitajika kutolewa juu ya nini kinachofanyika. Wala hawafanyi kazi inayofanana. Unaweza ukasema inafanana, lakini sio kazi moja. Ni vitu viwili tofauti. Kwa mfano, nitoe mfano, Navy ya Tanzania ambayo ni jeshi la wananchi wa Tanzania linafanya kazi ya kulinda mipaka majini kwenye bahari kuu. Lakini Navy ya Tanzania haifanyi kazi kwenye coast, yani kwenye fukwe. KMKM ndio kikosi kinachofanya kazi kwenye fukwe, ambayo ndio pia inaitwa Coast Guard.
Sawa sawa.
Kwa hiyo pamoja na kwamba majukumu yao yanafanana, lakini sio jukumu hilo hilo moja. Kwa hiyo wala sio kwamba hapo hakuna haja ya kuwa na KMKM. KMKM haja ipo kwa sababu KMKM inazuia magendo kwa mfano, au usafirishaji kwa mfano wa karafuu ambayo ndio zao mama hapa Zanzibar. Wasinge kuwepo tungepata tatizo, kwa sababu unajikuta Navy wako wao katika kulinda mipaka na adui kutoka nje. Kwa hiyo kuna majukumu tofauti hapo. Na hiyo ni kwa vyombo vingine vya ulinzi na usalama inaendana hivyo. Lakini kwa upande huu wa masheha kama ulivyozungumza na madiwani, watu lazima waelewe Kwamba majukumu ya madiwani na masheha ni vitu viwili tofauti sana. Madiwani wanachaguliwa na watu kama anavyochaguliwa mbunge na mwakilishi na diwani, wana majukumu yao. Serikali ina vyombo vyake, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na sheha ni upande wa vyombo vya serikali. Kwa hiyo kuna watu wanaochaguliwa na wananchi na kuna watu wanateuliwa na serikali kama kusimamia shughuli za serikali. Huwezi kule Tanzania bara kwa mfano, madiwani wapo, lakini kuna halmashauri, kuna mkurugenzi wa halmashauri, yule ni mteule wa serikali. Lakini ukimwambia diwani aendeshe halmashauri haiwezekani. Kwa hiyo watu waelewe kwamba kuna mgawanyo wa madaraka katika utaratibu mzima wa utawala. Hapa kwetu Zanzibar, chini ya mkuu wa wilaya kwenda chini ndio anakuja sheha ambaye ni mteule wa serikali, ni mteule, wanateuliwa na wakuu wa mikoa wasimamie shughuli, yani ni mkono wa mkuu wa mkoa katika ngazi ya chini. Ni tofauti na shughuli za madiwani ambazo ni kuhudumia jamii yake iliyompa kura.
Asante. Tukibaki kwenye mambo ya siasa na serikali hapo, Mheshimiwa Rais, umefanya jitihada kubwa sana kuunda serikali ya umoja wa kitaifa kama ulivyoelezea hapo mwanzo. Sijui tathmini yako ndani ya mwaka mmoja ni nini?
Niseme tu kwamba nashukuru kwamba tumekubaliana kuunda serikali ya pamoja, tumeunda serikali ya pamoja, tunafanya kazi kwa pamoja. Sijaona dalili zozote za labda upande mmoja katika serikali huo kuwa na malalamiko dhidi ya upande mwingine. Kwa hiyo sasa hivi tunakwenda pamoja, tunakwenda vizuri. Sina sababu yoyote ya kufikiria kwamba labda kuna changamoto za kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa.
Na kumeanza kuja maoni kwamba kwa jinsi ambavyo muundo huu hapa Zanzibar unaonekana kutatua changamoto nyingi za kijamii na kiuchumi na kila kitu, pengine ungewashauri nini upande wa Tanzania bara?
Labda watu waelewe jambo moja. Mara zote kunakuwa kuna sababu ya kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Na Tanzania sio nchi pekee. Kuna nchi nyingi sana tu wenzetu kule tena kuna miundo tofauti. Kuna miundo kama vile wanaita coalition au Government of National Unity. Ni pale ambapo unaona kwamba mgawanyiko wa kura uko karibu mno. Mmoja anapata 51, mwingine anapata 49. Huyu wa 51 kutawala peke yake inakuwa ni shida, na ndio maana mnabidi muungane kutawala pamoja. Tatizo hili haliko Tanzania bara. Tanzania bara CCM inashinda kwa asilimia 80 mpaka 90. Wana sababu gani ya kuileta vyama vingine katika utawala wao? Kwa hiyo wala si washauri. Hii huku Zanzibar tunafanya kwa sababu ya historia ya Zanzibar. Ukiangalia chaguzi zetu hapa Zanzibar miaka yote isipokuwa mwaka huu ilikuwa ni mgawanyo ni wa karibu sana. 40, 51, 49, hawa wakifika 60, hawa wako 40, ni karibu sana. Kwa hiyo kuna mantiki ya kufanya serikali ya pamoja, kuleta amani katika nchi, kuzuia mifarakano katika nchi. Ndio
Sawa sawa. Na baada ya uchaguzi tunafahamu kwamba uliunda serikali ya umoja wa kitaifa na makamu wako wa kwanza wa rais alikuwa hayati Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa kipindi kifupi ametangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu aweke roho yake mahali pema, amin. Kipi unachoweza kukumbuka kutokana kuhusiana na mwanasiasa huyu?
moja ni seme kwamba namkumbuka kwa dhamira yake njema ya kuleta amani Zanzibar. Unajua jambo la kuunda serikali lazima pande mbili zikubaliane. Sisi tulikuwa tuna dhamira ya kuleta amani, tukazungumza na wenzetu, yeye akiwa kiongozi wao na yeye akawa na dhamira ya kuleta amani. Kwa hiyo dhamira yake ile ndio iliyofanya tuweze kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hiyo namkumbuka kwa utayari wake wa kuweka maslahi ya Wazanzibari mbele kuliko maslahi ya chama. Na upande wetu ni hivyo hivyo, tukaunda serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hivyo kama kiongozi kwa upande wao anastahili kushukuriwa na kukumbukwa.
kwa sababu ya jambo hili kubwa ambalo tumelipata.
Na miongoni mwa mambo ambayo yanatajwa kwamba yalimshawishi Maalim Seif kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ilikuwa ni ahadi ya kufanya uchunguzi kuwabaini watu waliofanya vitendo vya udhalilishaji vikiwemo kuwapiga watu wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Sijui ni hatua gani zimechukuliwa au hatua hii imefikia wapi?
Kwanza hilo sio sahihi, ni lazima niliweke wazi kwamba hakukuwa na sharti hilo katika kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Na kwa nini hakukuwa na sharti hilo? Kwa sababu kama nilivyosema, katika chaguzi za Zanzibar ule ushindani unakuwa mkubwa, mara nyingi tunapata matatizo ya watu kugombana, na kama nilivyosema wengine wanafika mpaka tunapoteza maisha ya watu kipindi hicho. Na ndio sababu tukaona umuhimu wa kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Sasa matatizo yale hayatokei upande mmoja. Sio kwamba wafuasi wa chama fulani ndio wanaathirika peke yao. Athari zinatokea kote. Kwa hiyo kusema kwamba tutaingia katika serikali mpaka mtuambie mtachukua hatua gani, CCM pia walipata matatizo wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo tulikuwa tumekubaliana tuunde serikali ya umoja wa kitaifa ili kuondokana na matatizo hayo siku zijazo, katika chaguzi zijazo. Yaliyopita yameshapita, wala hayajapita katika uchaguzi huu, yamepita katika chaguzi nyingi na hayaathiri labda vyombo vya dola peke yake. Ndani ya jamii watu walikuwa wanapeana talaka, haihusu serikali, kwa sababu tu ya uchaguzi. Watu walikuwa hawazikani kwa sababu ya uchaguzi. Wewe chama huyu chama hiki, huyu chama. Watu walikuwa wanagawana misikiti hapa. Huu msikiti hatusali kwa sababu imamu wa chama fulani. Yalikuwa yanatokea. Sasa hayo sio ya serikali, hayo ni ya jamii. Lengo la serikali ya umoja wa kitaifa kuondoa hiyo hali katika jamii, kuondoa matatizo.
Sasa. Na moja ya kitu ambacho ningependa au Watanzania wangependa kukijua ni kwamba katika serikali ya umoja wa kitaifa chama mshirika cha ACT Wazalendo kina nafasi tatu tu. Ya kwanza ikiwa ni ya makamu wa kwanza wa rais, lakini zingine mbili ni mawaziri. Sijui kuna mpango wote wa kuongeza uwiano huu?
Kwanza wananchi wafahamu kwamba hizo nafasi tatu hazikuja kwa utashi wa mtu, ziko kikatiba. Idadi ya mawaziri ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa inategemeana na idadi ya viti vya uwakilishi ulivyoshinda katika baraza la wawakilishi. Kwa hiyo kwa idadi ya waliopata wenzetu wanastahili kikatiba kupata mawaziri wawili. Kwa hiyo sio kwamba mimi nimeamua hivyo, hapana, hiyo ni katiba. Kwa hiyo kila tutakapofanya uchaguzi, kutegemeana na idadi ya ushindi wa viti vya uwakilishi ndivyo vinatoa idadi ya mawaziri.
Asante. Na katika mkutano wa Novemba 5, yale mambo matatu uliyoyataja ya amani, uwajibikaji na uadilifu, uliyasisitiza sana sana sana. Kwa upande wa viongozi, ni nini unafanya kuhakikisha kwamba aidha wanajengewa uwezo au wanajenga utamaduni wa kuwa na uadilifu na uwajibikaji?
Mambo mawili, moja ni elimu. Tunapaswa kuendelea kufundisha. Tuna taasisi mbalimbali ambazo zinakuja kutoa elimu, zikiwa hizi taasisi ambazo sio za kiserikali, mara nyingi zinatoa elimu ya masuala ya demokrasia, masuala ya utawala bora, masuala ya uwajibikaji. Lakini njia nyingine ni kuchukua hatua dhidi ya wale ambao wanafanya vitendo vibaya. Huwezi kuwa unawabembeleza tu watu wasipoona hatua zinachukuliwa hawawezi kuacha. Kwa hiyo hatua tunachukua, lakini wakati huo huo kuna taasisi nyingi ambazo zinatoa elimu kwenye masuala haya.
Asante. Mheshimiwa Rais, uliwahi kukaririwa ukitaja mambo mawili yanayokunyima usingizi ambayo ni udhalilishwaji na cha pili ni hali ya utumiaji wa madawa ya kulevya. Je, hali ikoje katika hili na je, bado yanakunyima usingizi?
Niseme kwamba hali ilivyo ni kwamba tumechukua hatua. Kwenye upande wa udhalilishaji tumeanzisha mahakama maalum ya udhalilishaji. Tumebadilisha sheria. Sasa hivi ukituhumiwa na udhalilishaji huna dhamana, unakaa ndani. Ni mategemeo yangu. Na la tatu ni elimu inayotolewa katika jamii, kwamba kila mtu awe makini kuangalia ni nani anayesababisha mambo haya katika jamii zetu.
Ni mategemeo yangu kwamba hatua hizi tulizozichukua zitapunguza na hatimaye kumaliza tatizo katika jamii zetu. Upande wa madawa ya kulevya tumeona kwamba kulikuwa kuna tume ya uratibu, haikuwa tume ya utendaji. Tumebadilisha sheria, tumepeleka sheria ili tuanzishe wakala wa kudhibiti madawa ya kulevya. Wakala huu utakuwa ni kama ni taasisi ya kiulinzi kabisa ya kijeshi. Ndani yake wataweza kukamata, wataweza kushtaki, wataweza kupeleleza wao wenyewe. Hii italeta nguvu katika mapambano dhidi ya madawa ya kulevya, na tutaendelea kuweka mitambo katika airport zetu ili kuhakikisha kwamba madawa haya hayaingii kirahisi ndani ya nchi pamoja na kule bandarini. Na haya yameonekana sasa hivi kwamba ni hatua za nzuri ambazo tumeanza nazo. Sina shaka kwamba kila siku zikienda tutazidi kupunguza hili tatizo na hatimaye tunaweza tukafikia sehemu nzuri zaidi. Na kwa maana hiyo, kwa sababu hatujakaa tu, tunachukua hatua madhubuti, basi nina matumaini. Ndio maana sasa hivi si baya sana kama lilivyokuwa siku za nyuma. Pengine watu wanaweza wakasikia linatajwa sana, lakini kutajwa sio kwa sababu matukio yameongezeka, ni kwa sababu kuna mwamko wa kupambana.
Mheshimiwa Rais, tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni, baadhi ya nchi zimeendelea kwa haraka sana kwa kuweka mkazo katika rasilimali watu. Biashara au maendeleo ya nchi kwa kiasi kikubwa rasilimali watu ndio inayotusukuma sana. Sasa sijui Mheshimiwa Rais, serikali yako ya awamu ya 8 inajipangaje kuwahusisha Wazanzibari walioko nje ya nchi, diaspora, ambao kule wamekuwa exposed kwenye njia tofauti za kufanya mambo, ule ujuzi wanaorudishaje nyumbani, zile rasilimali walizochuma kule wanazirudishaje nyumbani kuchangia katika uchumi wa Zanzibar?
Bahati nzuri tuna ushirikiano mzuri na diaspora ya Zanzibar. Na hapa kwetu ndani ya serikali tuna idara kabisa inayoshughulikia diaspora chini ya ofisi ya Rais. Na lengo ni kuwaweka karibu, na kama unavyosema kuna maeneo matatu ambayo wanaweza kutusaidia. La kwanza ni fedha wanazochuma wao kule nje kuzirudisha nyumbani kwa ajili ya maendeleo ya hapa nyumbani. La pili, kuwashawishi watu wanaowafahamiana nao kuja kuwekeza hapa Zanzibar. Na la tatu, wao wenyewe watakapoamua kurudi, basi tuwatumie kwenye serikali waje na ujuzi na utaalamu walioupata kule. Haya mambo matatu ni ya msingi. Mara nyingi tunazungumza nao kupitia idara yetu, na tunaona kuna dalili za wenyewe kupenda sasa, kwa wengine wanafikiria kurudi, wengine wamekuwa wanatuma wanachokichuma kuwekeza nyumbani, na wengine wamekuwa wanafanya kazi na sisi kutafuta wawekezaji kwa ajili ya kuja kuwekeza hapa.
Na pengine ni vipi, vitu gani vinavyo wafanya wasite site ambavyo serikali yako inabidi izifanyie kazi ili waone umuhimu au mvuto wa kurudi nyumbani?
Bado kuna changamoto chache. Moja ni ugeni tu. Unajua jambo lolote jipya linatia mashaka. Pale unapowaambia rudini, sasa hivi mambo yamebadilika, bado kuna mashaka mashaka, kwa sababu mtu anaogopa kuja kuleta kila kitu chake bila kuwa na uhakika. Lakini nadhani ni kwa sababu ya upya wa jambo lenyewe. Nadhani itazoeleka na wataendelea kufanya hivyo. Lakini na wenyewe wana maombi yao. Ile status yao wakiwa nyumbani wanatambulika kama nani, nayo limekuwa ni swali linalolirudia mara kwa mara. Nashukuru kwamba serikali, kwa sababu hili ni swala la muungano, serikali ya Jamhuri ya Muungano imeanza kufanya utaratibu wa kuwapatia stahili kama za raia isipokuwa kupiga kura. Ni jambo zuri sana kwamba watakuwa wana uwezo wa kununua ardhi, watakuwa wana uwezo wa kufanya yale ambayo raia badala ya kuja na visa kwa hapa nyumbani wawe na utaratibu fulani ambao utawafanya wawe wana haki nyingi kama ambazo wanazo raia, isipokuwa tu kushiriki katika siasa. Nalo hilo mimi naliona linakwenda vizuri na hatimaye likifanikiwa, basi ule wasiwasi wao na uoga wao tunaweza tukawa tumeumaliza.
Mheshimiwa Rais, kuna usemi ulitolewa na Rais mstaafu Mzee Ali Hassan Mwinyi kwamba Zanzibar ni njema atakaye aje. Unauzungumziaje usemi huu katika serikali yako sasa?
Kwa uelewa wangu ni kwamba usemi huo unasema kwamba Zanzibar kuna amani, Zanzibar kuna mazingira mazuri ya uwekezaji, Zanzibar kuna umoja na mshikamano sasa. Kwa hiyo kwa yoyote yule, awe wa sehemu yoyote, anakaribishwa Zanzibar na wakati wowote tuko tayari kupokea. Ndio maana ya usemi huo. Kwa hiyo na sasa hivi sera hizo hazipishani kabisa na sera za sasa. Sera za sasa ni za kujenga nchi kwa kutumia umoja na amani tuliyokuwa nayo na kukaribisha wageni wa aina zote ili waweze kuja kushirikiana na sisi katika kuleta maendeleo ya nchi.
Asante Mheshimiwa Rais. Mwisho kabisa, kazi zako ni nyingi sana. Ukipata wasaa, ni vitu gani unafanya kujiliwaza angalau kutuliza akili?
Bahati mbaya niseme kwamba sipati wasaa sana lakini kwa muda mfupi mdogo sana ambao huwa ninapata ni huwa nafanya mazoezi, nasoma vitabu, kuangalia TV kidogo, na ni mshabiki zaidi wa vipindi vya michezo. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yananiliwaza kwa muda mfupi ambao naupata. Maana muda mwingi kwa kweli nakuwa katika shughuli za kazi.
Tunakushukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa kutenga muda wako kuongea nasi. Kampuni ya Mwananchi Communications, wachapishaji wa gazeti la Mwananchi, Thecitizen, Mwanaspoti na mtandao wetu wa Mwananchi Digital. Kwa niaba ya wenzangu Abed Poyo kutoka Mwananchi, Louis Columbia kutoka Thecitizen, Jesse Mikofu ambaye ni mwakilishi wetu hapa Zanzibar, wapiga picha wetu wa video na still picture Bwana Edwin Mjauzi, Imani Mketema na Edwin Shayo. Mimi naitwa Bakari Machumu nikiwaaga kutoka hapa Zanzibar mpaka wakati mwingine. Asanteni sana.